Kusoma katika kitabu cha Efeso. Sasa wewe kama mtumishi usikilize haya. Efeso 6:5 anasema, enyi watumwa watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo, kana kwamba unamtii Mungu. Watii bwana zako wanaokulipa kodi, wanaokulipa mshahara, watii. Usiwe na kiburi. Cheo ni dhamana tu baba, cheo ni dhamana tu, lakini wewe utabaki kuwa wewe hata bila cheo. Hicho cheo kuna wakati kitakuondoka. Yaani ukitaka sasa uwe bosi. Nitasoma mstari wa 9. Nanyi akina bwana watendeni wao hayo hayo, mkiacha kuwaogofya, huku mkijua kuwa yeye aliye Bwana wao na wenu yuko mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo. Yaani wewe ukisema mimi ni kama bosi, kwa sababu unachokifanya hapo ni kama bosi, basi sasa ninakujibu kama bosi. Mkiacha kuwaogofya, mkiacha kuwatisha watu, mkijua ya kuwa yuko aliye Bwana, yuko aliye bosi, yuko aliye mkuu ambaye yeye hana upendeleo juu yetu wote. Yeye anakuchukulia wewe kama anavyonichukulia mimi ambaye sina cheo. Yeye anakutazama wewe uliye na cheo kama anavyomtazama huyu ambaye hana cheo. Usiwatishe kwa kuwatolea lugha ngumu ili waogope kujieleza. Usiwatishe, wewe kuwa muungwana tu. Fanya urafiki nao watu, wewe ukiwapenda watakupenda.
Sijaja kuja kuchekeana hapa. Nimeacha kazi zangu kuja siku ya Jumamosi kufanya uwasilishaji. Hili ni eneo la serikali. Hii sio nyumba ya babako au nyumba ya nani. Hii ni eneo la serikali. Mmenielewa mpaka hapo?
Kimya hicho kinaashiria kwamba hao watu wamelewa, hawajakuelewa, ila wamelewa, ila sio kama wamekuelewa. Maana unaona kwamba wameamua wanyamaze kimya, lakini sio kama wamekuelewa. Bila shaka leo unajua kwamba hawajaelewa, ila wamelewa na hayo maneno ambayo unawatamkia, wamelewa na vitisho unavyowatolea, ndio maana wamekaa kimya.
Wewe unaibuka ibuka hapo unasema huyo ni kitu gani? Wewe ni nani unaibuka hapo? OCD na RPC. Tabia za namna hii sizihitaji za hao wachache. Utadili nao perpendicularly. Nyie mnafikiri siku ile pale kumwambia DC ondoka, unafikiri ilikuwa ni kitendo labda cha kawaida sana? Kwamba niliangalia angalia tu nikawasamehe? Hiki mnachokifanya hapa ni uhaini. Ni siasa. Kujililisha vimachozi ni siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Naweza nikahitimisha sasa hivi kwamba sasa naanza kutekeleza mradi na mtafanya chochote. Kwa upumbafu, migomo migomo, kijinga kijinga, mtu anasimama wa ajabu ajabu, umetumwa, umetumwa na nani? Uwe na adabu. Na we mama uwe na adabu. Sijaja hapa kwa bahati mbaya. Uwe na adabu. Na we kijana uwe na adabu. Na naweza nikaondoka na nyie sasa hivi.
Hayo ndio maneno ambayo yanatoka kwa Mheshimiwa Rais kwamba hao wananchi, yaani wewe nenda kafanye chochote, hawana cha kunifanya. Hatujakuchagua, hatujakuteua. Narudia tena, hatujakuchagua, hatujakuteua. Tulimchagua rais ili atusikilize. Amekutuma wewe ili uwasikilize wananchi na utatue kero zao, au uwasikilize alafu mpelekee yeye, sio kuwatishi hamna cha kunifanya. Naweza nikakukamata nikakuweka kweli. Yaani wananchi hamna cha kunifanya. Unajivunia nini? Majeshi ni ya wananchi. Hawa wanaokulinda wako chini ya wananchi. Yaani kihalali kabisa ilitakiwa sisi ndo tuamrishe hawa kufanya chochote wewe. Sio wewe uamrishe tufanye chochote sisi, wewe ni mteule. Wewe umeteuliwa tu. Lakini nchi ya kwetu wote. Na tumejikuta wote tuko Tanzania, hakuna mtu ambaye ni mwenye nchi hapo. Yaani hakuna kusema kwamba wewe sijui ndio mwenye nchi sana. Hakuna. Hakuna. Hii Tanzania ya kwetu wote. Hii ni sehemu ya serikali. Serikali ni nani? Serikali ni Chalamila. Usijivunie madaraka. Hivyo ni vitu vya muda tu, vinapita na vitapita. Lakini yuko Mungu ambaye anahukumu kwa haki. Hivi kwa mfano hayo maneno unayoyatamka mkuu wa mkoa Chalamila, laiti kama ungelikuwa unatamkiwa ni wewe, ungechukua hatua gani? Laiti kama ungelikuwa yani katikati ya hilo kundi kungekuwa na mtu ambaye anakutamkia hayo maneno, ungejisikiaje? Ungechukua hatua gani? Bila shaka ungelimsomba na kumweka ndani, kama ambavyo umekuwa unatishia mara kwa mara kuwafanyia hivyo watu. Ungelimsomba huyo mtu na kumweka ndani. Wewe ni mtumishi wetu, ni mtumishi wetu. Kama rais aliyekuteua ni mtumishi wetu, ameajiriwa na sisi, basi na wewe ni mtumishi wa Samia, kama ni kwa sababu yeye ndo alikuteua, hatuja kuchagua. Na hata hapo unaenda, yani wewe ulitakiwa uende kwa adabu na nidhamu, kwa sababu unakwenda kumwakilisha bosi wako, ambaye huyo bosi wako yeye ni mtumishi wetu, ni mtumishi wetu. Yaani sisi ni mabosi zake. Kwa asili wewe ni mtumwa mbele yao watu, sio bosi. Yaani mfanyakazi wa umma. Wewe unalipwa mshahara kwa kodi za wananchi, unalipwa, unaishi, unavaa kwa kodi za wananchi. Au askari ambao unajivunia kwamba nitawaambia wakusiweke ndani, hao wanalipwa na wananchi, sio wa kwako, bali ni wa wananchi. Ni jeshi la wananchi, jeshi la polisi lina kazi ya kulinda raia na mali zao. Kama ni wanajeshi, basi ni wanajeshi wa wananchi. Huna jeshi lako. Yaani ukiondoka kacheo, wewe ni mtu kama sisi tu. Yaani ukiondoa hao polisi hao, ukiondoa sijui hizo silaha ambazo wako nazo hapo wanakulinda nazo hapo, wewe ni mtu kama sisi. Ukiondoa huo ulinzi, wewe ni mtu kama sisi. Yaani ni mtu wa kawaida kabisa. Chukulia hivyo, usiwatreat watu kama ni watoto wadogo vile. Yani hebu fikiria, mimi nauliza hayo maneno, ungekuwa unaambiwa wewe ungejisikiaje? Ungehisi vipi kwa mfano? Kwa sababu nao wana watoto na yamkini wana umri wengine wamekuzidi hata wewe, wana umri mkubwa kuliko wewe. Tunajua kuna wakati ambapo uliondolewa kutoka Mwanza ukawekwa pembeni ili uchunguzi kafanyike, ukaondolewa ukawekwa pembeni. Tunajua unaongea hata ile ukikumbuka kwamba zile siku ambazo ukuwepo, yani kwa hiyo sasa hivi basi ni kufanya ili uonekane ndo mtendaji bora. Hapana, sio kwa kuwatreat hivyo watu. Au ni watu wazima, wanaitwa baba kama wewe unavyoitwa baba. Mnachokifanya hapo sio kama labda mnamtetea rais. Mnachokifanya hivyo mnamharibia rais na kumchafua huyo rais na kumfanya achukiwe na watu kwa sababu ya nyie watendakazi wake. Mnafanya rais achukiwe kwa sababu yenu. Hebu angalia haya maneno unayotoa haya. Angalia haya maneno. Angalia hivi vitisho unavyovitoa. Viangalia hivi vitisho unavyovitoa. Hawa watu hawajakuteua wewe, hawajakuchagua wewe. Wamemchagua rais na wewe uko hapo kwa ajili ya kumwakilisha rais. Sasa kama unamwakilisha rais, ina maana unakuwa unaonekana hizo kauli unazozitoa ni kama rais ndiye aliyekutuma. Rais ndiye aliyekutuma ukamwakilisha hivyo. Kwa sababu ni mwakilishi, alikuchagua, alikuamini, anakuamini na ndio maana anakutuma kwa wananchi. Sasa unavyoongea hivyo, Rais Samia ndo angeongea hivyo kweli mbele ya wananchi wake? Rais Samia ndo angefanya hicho unachokifanya wewe? Ina maana kama ni mwakilishi, ina maana mwakilisha rais, ina maana rais yani ndo alivyo hivyo. Kwa sababu inatakiwa yani tunapokuona wewe tumuone Rais Samia, kwa sababu amekutuma wewe badala yake, akiwa anajua kwamba utamwakilisha wewe, ni yeye, yeye ni wewe, kile unachoongea kimetoka kwake. Hivi hicho unachokisema ni kweli kabisa? Hayo maneno unayoyatamka ndo rais, yametoka kwa rais, ndo aliyekutuma rais kweli? Nasema Chalamila, hayo maneno unayotamka kwa watu, ungetamkiwa wewe ungefanya nini? Ungechukua hatua gani? Ungejisikiaje? Yaani kibinadamu kabisa ungejisikiaje? Watini watii, hao ndo mabosi zako Chalamila, hao ndo unaishi kwa kodi zao, unaishi kwa kodi zetu. Una kazi zako, ungeenda kufanya kazi zako huko, lakini wewe ukijidai ni bosi huku chini pia anasema kwamba usitishe watu, kwa sababu hao wananchi, sisi wananchi hatuna cha kutisha wewe, yaani hatuna chochote. Na unasema kabisa hapo mtanifanya nini? Yaani hatuna cha kukufanya. Ni kweli kabisa hatuna cha kukufanya.
Na ndio maana unatamka hivyo, yani kwa sababu hatuna cha kukufanya, hatuna kwa kwenda. Ni kweli kabisa.